Butama, uliniuliza kitu gani swala la pili? Magazeti yaliyofungiwa yafunguliwe kwa mujibu wa sheria za nchi zetu. Waziri yupo amesikia, lakini najua kwamba kuna magazeti yameshamaliza nani adhabu zao, na wanachotakiwa kufanya ni kuprocess leseni upya, waende wakaprocess leseni upya waruhusiwe kuendesha. Hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kama wapo waliomaliza adhabu zao waende wakaanze process upya, huko mbele watafunguliwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu adhabu zimeisha, hakuna tena swala la kufunguliwa, ni kupewa leseni mpya wakaendelea na kazi yao. Lakini niseme hapa kwamba sheria za nchi lazima zifuatwe, lakini ukiacha sheria za nchi kuna ile heshima tuna adabu ya Kiafrika. Ndugu zangu, huwezi kusimama na gazeti lako ukamchambua mtu ukaanza kumchambua Samia Suluhu pe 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 pe, mengine ndio mengine sio, mengine ndio mengine sio. Ezifu wewe hukuzaliwa na mama wala uko kwenye familia yako, huna mke, huna mama, huna nani, unachambua tu. Kuna ile heshima na adabu ya Kiafrika. Tukienda hivyo hakuna atakayefungiwa wala nini. Nimesema katika vikao vingine, tukosoweni kama serikali, lakini tukosoweni, tuonesheni na njia, na tunapokosea nasi tutakuja kusema tumekosea, tunaomba radhi, sasa twendeni pamoja katika njia hii. Kwa hiyo heshima tuna adabu ya Kiafrika, ndugu zangu, twendeni pamoja.